Tumeshuhudia Imperial Road Haulage Limited ambao wanasema your cargo is our responsibility, mzigo wako ndo wajibu wako kutimizia na kufikishia. Imperial mnapata ushindi katika mchezo ambao watu walikuwa na wasiwasi kidogo, sababu mchezo wa kwanza mlipasuka goli 4 hapa na mtu akapiga hat-trick, watu wa boli yao. Nini ambacho umekifanya mazoezini kiasi kwamba leo vijana wako wameibuka na ushindi goli 1-0? Karibu.
Asante. Na kwanza ukisema tulifungwa na watu wa boli, si kweli, tulizidiwa kwamba wenzetu waliwahi kufika wakafanya warm up, si tulichelewa. Kimantiki kwamba timu yangu kwa ukikumbuka tulifungwa goli za haraka kabisa kwamba watu hawakuamka bado. Tulichokifanya leo ni kwamba hapa watu walikuwa washamka. Tumefanya warm up hapo, tumefika mapema kabisa, hata yani hata taa zijawashwa, tumeshawaka. Na cha pili tulimstadi mwenzetu kwamba mzuri wapi na yule ni mzuri pembeni, kwamba watu wake wa pembeni ni watari sana kwa kumenya wawili watatu. Kwa hiyo tukaminya ile, afu tukaambia watu wetu kazi ni nyie sasa, juu ku mbinu, kupiga mashuti, kufanyaje, ndio kitu tulichokifanya, yani ni tactical game tu.
Kwa mashindano haya nimeona kadi nyekundu leo, na kadi nyekundu imekuja kwako timu yako, na kuna wakati fulani kulikuwa kuna tafaraka fulani kidogo na mwamuzi ni vile vile. Tumeona kadi zenyewe zikatoka kadhaa. Ni mpango ulikuwa ama vijana walipata joto kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe?
Hapana, hilo ukiangalia vizuri si red card kwa sababu aliocheza halafu ni mwingine, aliopewa kadi nyingine mwingine. Refa akachanganya pale. Ndio maana ukauona ule mzozo mkubwa kwa sababu aliocheza halafu ni namba 2 ya kule pembeni, namba 3 I mean.
Kuweze au
Chikweze ndo aliocheza ile rafu, kwa ukitizama vizuri. Na alokuja kupewa kadi ni Sentafu. Ndio maana ukauona ule mzozo mkubwa pale. Na kwa sababu refa akishaamua kaamua. Lakini tutafanya michongo kwa appeal ili tujue tunafanyaje, lakini si red card yake
mchezo uliobakia ni mmoja mkononi unaofuata. Kwa alama zenu tatu, mipango ni ipi kwa benchi la ufundi la Imperial ili muweze kuokota na hizo alama zingine mwende hatua inayofuata?
ya ushindi, kwa sababu madhumini yetu na planning yetu tupate hizi pointi 6 ili tuwe katika nafasi nzuri, na uhakika ukiwa kwenye nafasi nzuri manake unakutana na kidogo wa nafasi che, kwa hiyo lazima ushinde. Kwa hiyo tuko katika nafasi ya kushinda ili tusogee inshallah nusu finali mpaka finali. Ndio
Leo nizamu ilikuwa ngumu, hadi umekula kadi ya njano. Ni mwalimu nini kilipelekea mpaka ujue kwenye matatizo na mwamuzi?
nakwambia mwamuzi sasa pale alopiga kelele ni sabu wangu, kaiangalie vizuri mpaka namwambia si mimi aliongea huyu hapa, lakini kanifuata ni wewe hapo, chukua njano. Nikabidi nikubali ile njano, lakini nikamwambia si mimi, ni huyu hapa aliongea. Nilimwambia live kabisa. Na kule ilitokea ni hivyo hivyo, si mimi ile kadi. Yeah. Lakini kwa sababu nimesimama, acha nilikumbatie. Mtu mzima anakumbatia matatizo.
Bwana, shukrani kocha. Na
Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia kuipata hii man of the match na kumaliza mchezo nikiwa salama usalimini. Kwa majina naitwa Bakari Mohamed Mdengo almaarufu Degea. Naishukuru kwa waandaaji wa mashindano kuona kwa kile nilichokifanya na kunipa hii man of the match, na naahidi kwamba hii man of the match itakuwa ya mwisho. Nitajitahidi kwa uwezo wangu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuipata tena man of the match nyingine.
mchezo wa kwanza mlipasuka goli sipungua 4 na mkupata man of the match. Leo mmeshinda 1-0. Wamebaki mchezo mmoja mkononi kwenu. Matarajio yako kwa mchezo uliobakia ni yapi kwa timu yako?
Matarajio ni makubwa ambayo tunayo. Matarajio ni kupata pointi 3 katika mechi inayofuata. Mechi hii ilikuwa kama fainali kwetu. Ilibidi pointi 3 ni lazima za aina yoyote, iwe magoli mengi iwe goli moja, muhimu ni pointi 3. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata pointi 3. Tunajiandaa kwa mechi ijayo na imani kwa uwezo wa Allah tutapata pointi 3 na kuweza kufuzu hatua inayofuata.
Bwana, nenda kwa wadhamini sasa, Barbarian Ramadhani Cup pamoja na Ritaji ambao wanawasaidieni kwa mashindano kuendelea kunoga. Unasema nini kwa wadhamini wako?
Nawashukuru wadhamini, mashindano mazuri, tunaenda sawa. Tunawashukuru Barbarian kwa kutuletea hichi kitu. Watu wanakuja, wanaenjoy. Pia alikadhalika sisi ambao wenye vipaji tunapata riski kupitia hili jambo, kupitia hili tukio. Ni kitu kizuri sana.
Bwana, asante sana, chukua tano za.